Asante sana. Mimi naitwa Mzee Hamisi Ibrahim. Kwa kweli kuhusu mafuta, mafuta yamepanda kupita kiasi. Serikali lazima itazame vitu kama hivi. Juzi hapa waziri ametangaza kwamba mafuta hayatapanda haraka, kwanza kuna miezi miwili bado kuna stock ya mafuta. Vipi watu mafuta yanapanda leo hii tunauza shilingi 4,000? Mpaka usafiri ni changamoto. Maoni yangu mimi kwa kweli lazima serikali iingilie kati vitu vina, mafuta yanapanda bila mpangilio. Juzi kwa masikio yangu waziri amezungumza kwamba kuna stoku ya miezi mitatu au miwili. Lakini leo hii tarehe hii ya leo tarehe 1 mwezi wa 4 mafuta yamepanda. Why? Kwa sababu gani? Kiongozi wa nchi lazima uelewe kwamba hawa watu unawapa mambo ya kuendesha nchi. Wengine lazima watazame sana, watasababisha serikali kuu ionekane haina maana, mpaka wananchi wanachukia kwa mambo vitu vidogo vidogo kama hivi. Jamani, lazima mnafikiria viongozi.
Asali ya kupanda kwa bei ya mafuta, asali yetu ni sisi abiria tunaosafiri toka Mpemba mpaka Kilimanjaro ni 2000 kwenye bajaji, kwenye haisi ni shilingi 1000. Sisi kuangalia biashara unayofanya, unafanya biashara ya mtaji mdogo, nauli inakuwa kubwa. Kwa hiyo ndo asali tunayoipata. Tulikuwa naomba serikali irekebishe kwenye mafuta hapo ili turudi kwenye nauli ya mara ya kwanza.
Kwa majina naitwa Elisha Filipo. Mimi ni mkazi wa Momba. Changamoto imekuwa ni hatari kwenye mafuta. Afisa usafirishaji wanalalamika kila pande. Ili wewe uende shambani inakulazimu uweke chini ya mafuta 12,000, 13,000, ambayo ilikuwa ukiweka mafuta 8,000 unaenda kwenye mishe zako unarudi na yanabaki. Lakini sasa hivi imekuwa ni changamoto. Tunaiomba serikali tusaidie kwa hii changamoto. Bila hivi ni changamoto ambayo itasababisha watu washindwe kwenda kwenye kazi zao, vyombo vya usafiri vitapaki vingi. Ni ngumu kwa sasa hivi kwa sababu kila unayemwelekeza mteja naye hakuelewi. Anakuambia bei ni ile ile. Sasa inakulazimu tu uende kwa sababu huwezi kukaa na chombo cha usafirishaji, wengine wamepewa mikopo, wamepewa nini. Kwa hiyo anaona akienda akirudi akibaki na shilingi 1,000 inamtosha.
Samuel Njeje, sema kweli ametuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hata bei ya kupandisha nauli tunashindwa kupandisha, sababu imekuwa ni ghafla sana. Tunaomba serikali tusaidie kwa hali ya mafuta, maana imekuwa ni changamoto sana. Hata kupata upatikanaji wa mafuta umekuwa wenyewe ni mgumu sana kwa saizi.
Kwa uvaa Mpemba kwa nauli ya daladala ilikuwa tunalipa shilingi 1000, saizi ya 1500. Costa zilikuwa tunalipa shilingi 1500, saizi ni 2000. Wameongeza 500 500. Leo hii nimelipa mimi mwenyewe kwa bei hizo. Ombe serikali kwamba watangaze bei maalum, hata kama itaongezeka bei ya kiwango iliyopanga hiyo imezidi kiwango mno, hata kama imeongezewa kwa mafuta, lakini nauli wameongeza ghafla kubwa mno, 500 nzima, eh. Kwa sababu mtu unapanga bajeti yako ya nauli unakuta ghafla nakwambia kama unashuka.